Kichwa cha somo kinasema machozi ya Yusufu. Watu mara nyingi tunatoa machozi tukiibiwa pesa, tunatoa machozi tukiwa kwenye misiba, tunatoa machozi tukidhulumiwa haki zetu, tunatoa machozi tukiwa wagonjwa sisi wenyewe kwa afya zetu. Haya machozi ya Yusufu alilia ni kwa ajili ya upendo. Kumbuka hao watu wamemkamata, wamemtupa ndani ya shimo, hakulia. Wamemuuza, hakulia. Alipotaka kubakwa, hakulia. Lakini amekuwa gerezani, amefungwa gerezani, hakulia. Nao wakaona wasimtupe shimoni akiwa na ile kanzu, wakamvua ile kanzu na wakasema, hii kanzu tufanyeje? Wakasema kanzu hii tutachinja mnyama, tutamweka damu, hii kanzu tutamrudishia baba yake. Na Yusufu akapewa kazi sasa kwa miaka ile 7 ya chakula, ahifadhi chakula ndani ya maghala. Yakajengwa maghala makubwa nchi nzima kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Anawaambia, jamani, sasa mimi nimekubali kwa sababu hii njaa itatumaliza. Nikisema msiondoke na huyu mdogo wenu, chakula hatutapata. Kwa hiyo ninyi mtakufa, mimi nitakufa, watoto wangu na wajukuu wengine wote watakufa. Kwa hiyo basi mwende naye, chukueni na zawadi, chukueni zeri. Zeri ni aina fulani ya matunda ambao walitakiwa kuyapeleka kule. Chukueni na asali kidogo na ubani na manemane. Kwa hivyo vitu ni vitu vya thamani vilivyokuwa vinatajwa. Naona hata kama majusi ndivyo waliompelekea Bwana Yesu, vitu kama manemane. Nyota, mwezi na jua vitaniinamia. Nafikiri walifika mahali wakakumbuka. Oh, sana. Yusufu akawaambia ndugu zake, ndugu zangu karibuni, karibuni kwangu basi. Wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msifadhaike, msihuzunike wala nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi na ipo bado miaka 5. Oh, haleluya. Wapendwa, nafikiri machozi yale aliyolia huyu Yusufu, anasema jamani, mimi ndiyo Yusufu ambaye mliniuza, lakini wala msihuzunike kwa sababu Mungu aliandaa mpango mimi ili niwe hifadhi ya watu, hata ninyi muweze kupata kuishi. Wapendwa, mateso unayoweza kuyapata, misukosuko unaweza kufanyiwa na watu, wapendwa, vita si yako, ni ya Bwana. Huyu Yusufu anaonekana alimkabidhi Mungu, akasema hao watu sio wao, ni shetani ndani yao. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, somo hili nikifikiria jinsi ambavyo watu wengi, wapo watu najua wanaosikiza habari hizi, wameshawahi kufanyiwa mambo mabaya na ndugu zao, wameshafanyiwa mambo mabaya na upendo wao, wengine hata viongozi wao wa kanisa wamewafanyia mambo mabaya. Lakini hebu yote samehe, kisasi si chako, kisasi ni cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, haya maneno ya Yusufu mimi naona niyarudie. Mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Hebu anaposema namna hiyo, hao watu mioyoni mwao wanapiga picha, wana recall, wanapiga picha kule Misri. Ai, twende mstari wa 45. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi, kuwaokoa ninyi mlionipeleka huku. Anasema Mungu alinihifadhi, ninyi mliniuza, lakini Mungu alijua. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu anayejua miaka 10 mbele kitatokea nini. Mungu wetu ni Mungu anayejua miaka 20 mbele itatokea nini. Tazama, yeye Bwana wetu ni Alfa na Omega. Anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Anajua mwanzo wangu na anajua mwisho wangu. Wapendwa, nikwambie, unapofika mahali umeibiwa, unapofika mahali umedhulumiwa, unapofika mahali umepoteza mtaji, unapofika mahali umefukuzwa kazi, hebu usikate tamaa, usivunjike moyo. Nimeona watu wengine wanafika mpaka kujiua, wanasema hapana, mimi maisha yamekuwa mwisho. Jinsi alivyopendwa na baba yake Yusufu na kununuliwa kanzu ya gharama, na alivyopendwa kijana yule, na jinsi alivyoonyeshwa katika maono kwamba yeye watamwabudu. Sasa badala ya kumwabudu anatupwa shimoni, badala ya kuabudiwa anauzwa, baada ya kuuzwa anataka kubakwa, baada ya kutaka kubakwa anafungwa kwa uongo. Angefika mahali angesema sasa nimeona wako watu wao wanaamua kunywa sumu, watu wanaamua kujiua kwa sababu ya mambo magumu yamewazinga. Hakuna aliyepata mambo magumu kama Yusufu. Napenda nikutie moyo leo hii, hata ikitokea mambo magumu kiasi gani, hebu simama katika jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiliza, anasema Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi masazo, yani chakula, katika nchi na kuwaokoa ninyi. Kwa hiyo ninyi mlinipeleka kuniangamiza, lakini Mungu alinipeleka ili kuwaokoa. Ila Mungu naye aliniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka mwende kwa baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo anasemavyo Yusufu, Mungu amemweka kuwa bwana katika Misri yote. Basi unishukie, usikawie, nawe utakaa katika nchi ya Gosheni, utakaa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na vyote ulivyo navyo, nami nitakulisha huko, maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika hitaji wewe na nyumba yako. Na haleluya. Pendwa, hapa tunaona Yusufu anafika mahali anawatuma sasa, mnakwenda huko baba yangu, mwambieni kwa kauli yangu kwamba hebu baba njoo kwa mwanao, ni mtu mkubwa, nina uwezo, chakula kipo, bado miaka 5 ya njaa, msije mkapata shida, baba usije ukafa vibaya, ndugu zangu wakahangaika, hebu njoo mkakae mahali panapoitwa Goshen. Goshen ni karibu ya maingilio ya mto Nile kule Misri, mahali penye bonde lile ambapo ndipo walipokaa Israel. Hebu mleteni baba yenu. Wapendwa, nikifupisha habari hii, aliwapa punda, akawapa ngamia za kubeba mizigo, aliwapa yani kama vile angewapa magari ya kwenda kumbeba nani baba yao. Waliporudi safari hii, aliona wamekuja tofauti, mizigo ilikuwa mingi, wanyama walikuwa mingi, wengi. Tena inaonekana hata na watumishi wengine aliwatuma kwenda kusaidia kazi hiyo. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa, twende mstari wa 12. Na tazama macho yenu yanaona, na ndugu yangu Benjamin, na kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi. Nanyi mtamwarifu baba yangu habari za fahari yangu yote katika Misri na za vyote nilivyo navyo, mkafanye haraka kumleta huku baba yangu. Akaanguka shingoni mwa ndugu zake. Sikilizeni, akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benjamin akalia, na Benjamin naye akalia shingoni mwake. Wapendwa, tangu mwanzo tumeona kichwa cha somo kinasema machozi ya Yusufu. Baada ya hayo yote ameshajitambulisha na anawatuma waende wakamwita baba yao. Sasa anamuona ndugu yake mzaliwa tumbo moja, anamkumbatia, analia machozi, machozi ya furaha, machozi ya kumuona tena. Wao nao wanalia, Benjamin analia kwa sababu kaka yake walijua amekufa, sasa kumbe ni mtu mkubwa sana. Jamani, kutoka makaburini kwenda ufalme, kutoka katika kisima kwenda nyumba ya kifalme, kutoka katika shida kwenda katika utukufu. Haleluya. Biblia inasema akaanguka shingoni mwake ndugu yake Benjamin, akalia. Benjamin naye akalia shingoni mwake, akawabusu ndugu zake wote. Sikilizeni upendo huu. Pamoja na kulia kwa huyu, lakini aliwabusu ndugu zake wote, hata wale waliomuuza. Aliwabusu ndugu zake wote, akalia nao baada yao. Nduguze wakazungumza naye. Haleluya. Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai na ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia, moyo wake ukazimia, wapendwa. Moyo wa Yakobo ulizimia. Anapata taarifa za ajabu ambazo kwa kweli, oh, haleluya. Napiga picha pale ambapo ameshajitambulisha sasa, wamekaa wanaongea wakiwa ndani ya nyumba ya kifahari, nyumba iliyozungukwa vitu vya ajabu, mahali ambapo walikwenda wanafikiri sasa wanakwenda kuangamia na kushtakiwa na kwenda kuwa watumwa. Sasa tayari wamebadilika na wamekuwa ni kwa mfano wa Yusufu mwenyewe. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari, sikiliza, alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Haleluya. Walipomsimulia habari za mwanaye, hakuamini, alijua hii kitu sio kweli. Lakini akafika mahali sasa anaona vile walivyokwenda navyo, wamekuja zaidi, wamekuja na magari, wamekuja na magari ya kumbeba. Akaona, sikilizeni, Israeli akasema, yatosha, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai.
Nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Haleluya! Yusufu angali hai, mwanangu angali hai, nitakwenda. Wapendwa, maelezo yao hayakutosha, lakini kilichomtosha ni kuona yale magari. Haleluya! Askari wa Israeli pamoja naye aliyoyaona, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka pamoja naye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope, shuka mpaka nchi ya Misri. Oh, haleluya! Kumbe siku ile baada ya kuwa amegundua kabisa kwamba kule Yusufu yupo hai kule, sasa usiku Mungu akamtokea. Wapendwa, tukiwa marafiki wa Mungu katika kuomba, tukiwa marafiki wa Mungu katika kutenda haki, atasema nasi kama rafiki yetu. Hapa Mungu anasema na Yakobo kama rafiki yake. Ndugu zangu, machozi ya Yusufu ya mara ya pili ilikuwa ni wakati ameletwa Yonathani mdogo wake, na ndipo alipoamua kujiweka wazi. Kamkumbatia Yonathani na hayo machozi yalimtoka. Wapendwa, lakini hebu turudie hii habari ya kulia. Yusufu alikuwa na uwezo wa kuwalipiza kisasi. Yusufu alikuwa na uwezo wa kuwanyima chakula. Yusufu alikuwa na uwezo wa kuwafunga jela. Yusufu alikuwa na uwezo wa kuwasubiri wafe na njaa huku akishangilia. Lakini badala yake alilia machozi. Haleluya. Alilia machozi. Wapendwa, alilia mara mbili. Kwanza akiwa peke yake chumbani, halafu alilia machozi akiwa begani kwa Yonathani. Wazi wazi. Machozi ya Yusufu yanashangaza. Walipomvua kanzu yake nzuri, lakini hakulia machozi. Walipomtupa ndani ya shimo, hakulia machozi. Walipomtenganisha na upendo wa baba yake, hakulia machozi. Walipomuuza kwa Potifa, hakulia machozi. Lakini hakulia machozi pamoja na kuwa ndani ya nyumba ya Potifa alipotaka kubakwa. Alifungwa kwa kuzingiziwa kubaka, lakini hakulia. Alisahauliwa na mwoka mikate, hakulia. Angeweza kulia kwa kupoteza kazi nzuri nyumbani kwa Potifa. Je, unaweza kumfanyia mema aliyekufanyia maovu? Na hapo ndipo inaponena tofauti kati ya mtu wa Mungu na mtu wa dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, hili swali mimi najiuliza na wewe jiulize. Je, unaweza kumfanyia mema aliyekufanyia maovu? Au tunalipa baya kwa baya? Na hapo ndipo inapoonekana tofauti kati ya mtu wa Mungu na mtu wa dunia. Baada ya muda mrefu kupita sasa mnanihitaji. Baada ya muda mrefu kupita mimi Yusufu sasa mnanihitaji ninyi mlioniuza. Baada ya kuniuza sasa mnanitafuta. Kiwango cha imani hudhihirika pale unapotendewa maovu, wewe unatenda nini? Ukitendewa maovu wewe unatenda nini? Unalipa ovu kwa ovu. Kilichowafanya ndugu zake Yusufu wamchukie ilikuwa ni ndoto zake ambazo aliwasimulia hadi walipomtupa shimoni, wakasema sasa ngoja tuone bwana wa ndoto. Tukirudi kwenye Mwanzo 37 mstari wa 5, hasa ile ndoto ya miganda ile ndoto ya miganda ile ndio ilileta matatizo, pamoja na ndoto ya nyota zile ambayo inapatikana katika Mwanzo 37 ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, inatupasa kulipa mema badala ya mabaya. Na hiyo ndio tofauti kati ya mtu wa Mungu na mtu wa dunia, na waliookoka na waliookoka kweli kweli. Kwa sababu kuna waliookoka na waliookoka kweli kweli. Yakobo alijua Yusufu alifariki zamani baada ya kuliwa na mnyama mkali. Baadaye akaziona baraka za ajabu toka kwa Yusufu, ngamia, vyakula na zawadi mbalimbali, na kuitwa na waziri mkuu wa nchi ya Misri. Haleluya. Mungu haachi kukutimizia baraka zake alizopanga tangu zamani. Wapendwa, hata kama kuna mtu anavuruga mipango yako, hata kama kuna mtu anavuruga baraka zako zilizo mbele yako, Mungu atazitimiza, hata kama sio leo, hata kama sio mwaka huu, lakini atazitimiza. Mtu mmoja akaimba akasema, uombe adui yako asife mpaka atakapoziona baraka zako. Mungu haachi kutimiza baraka zako alizopanga tangu zamani, hata kama upinzani ukiwepo. Yakobo akasema, nitakwenda nimuone mwanangu Yusufu kabla sijafa. Na wewe baraka zako zitakurudia. Hata kama watu walijaribu kukuzuia, baraka zako zilizozuiliwa zitakurudia kama mvua ya mawe, zitakurudia kama mvua ya gharika. Wapendwa, somo hili ni refu, na kama umejaliwa kufuatilia utakuwa umejifunza mambo makubwa sana.
Inavyotupaswa kuwasamehe watu, inavyopaswa kuwaachilia watu, inavyotupaswa kuwaacha watu huru. Mungu wetu ni mwaminifu, haachi kutimiza mpango wake na ahadi zake kwa wote wampendao na kumtegemea. Mungu akubariki sana.